Bila shaka hujambo mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi cha Mizani. Kipindi cha Mizani ni kipindi ambacho hukuletea mijadala yenye kuibua fikra ambazo nia yake ni kuboresha maendeleo na kurekebisha na kuifanya jamii ifikiri vile inavyotakiwa. Mijadala hii inahusu Tanzania, Afrika na nje ya mipaka. Kwa niaba ya mwenye dhamana wa kipindi Daktari Ayubu Rioba Chacha, mimi naitwa Amini Anthony Mgeni, nimeshika kijiti hii leo na kukaribisha tuwe sote. Hii leo tunazungumza dhana muhimu ya maji na tunaitazama DAWASA na namna ambavyo DAWASA ilivyokuwa na wajibu mkubwa, lakini pia tutapita kujaribu kuangalia ndani ya mwaka mmoja nini kimefanyika. Na tunaweza tukajikita zaidi kutazama upande wa pili wa DAWASA. Imezungumzwa maji sana, maji safi, lakini kwenye dhana ya usafi wa mazingira vipi, tutatazama hapo. Kuungana nami tunaye mtendaji mwenyewe wa DAWASA, Mhandisi Cyprian Luhemeja. Karibu sana.
Asante sana.
Hongera sana. Kuanzia juzi, jana, wiki hii ni kama vyombo vya habari vilikuwa vyako.
Yeah.
Hongereni sana.
Tunashukuru, tulikuwa tuna heka heka za kuhakikisha kwamba tunaadhimisha wiki ya maji vizuri na kwa matokeo makubwa.
Naam.
Naamini pia Watanzania wamefuatilia, kwa hiyo wamejua tunaelekea wapi, tuko wapi na changamoto ni zipi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Naam. Kwa kwanza kabisa ni kuchokoze kwa sababu nakumbuka kama sikuwa mwandishi wa kwanza ama wa pili kukuhoji ulipo kamata nafasi hii. Ulikuwa ukitokea Moshi kama takwimu zangu zitakuwa sawa. Ulizungumza ahadi nyingi katikati ya malalamiko, lawama na maji yalikuwa hayapo, na uliokuwa unayazungumza watu walikuwa wanajiuliza, ni hadithi zile zile ama la. Nalinganisha na yaliyozungumzwa jana na wenye mamlaka akiwemo Mheshimiwa Rais, waziri mwenyewe, na hasa aliposimama akasema kwamba safari hii DAWASA mkitafuta mfanyakazi bora ni mwenye dhamana. Si kawaida kwa wengi wamezoea kuna watu huko, lakini kutolewa mfano ina maana. Unajitathmini kuanzia ulivyokuwa unazungumza na nini kilikusukuma mpaka sasa hivi unapata lugha za namna hii, ukalinganisha na mwanzo ulivyoingia Dar es Salaam ya lawama, ukapokea maneno mengi? Tuanzie hapo mhandisi.
Kwanza ni kushukuru kupata nafasi kuja kuongea.
Naam.
Ni mwaka mmoja umepita sasa tangu nije Mizani.
Naam.
So, mara ya mwisho nilikuja usiku nauita usiku mbaya.
Naam. Tarehe 17 mwezi wa 3.
Baada ya kutoka hapa dakika 20 tukapata taarifa ambayo sio nzuri. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametutembelea jana, amefungua mradi wetu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri, jana ametangaza mfanyakazi bora. Hiyo ninajiandaa sasa kupokea zawadi yangu kutoka mapema kabisa.
Mapema kabisa.
Nimesha budget.
Na
Ni kweli nilianza kazi tarehe 4 mwezi Mei 2015, na nisahihishe, wewe ndio mwandishi wa kwanza kunihoji.
Naam.
Kwa kweli nilipokea ofisi katika changamoto nyingi lukuki. Malalamiko yalikuwa yako juu, upotevu wa maji ulikuwa uko juu sana, mapato yalikuwa yako chini sana, lakini pia imani ya wananchi, imani ya Watanzania wa Dar es Salaam na Pwani wakati ule kwa DAWASCO ilikuwa chini sana.
Naam.
Na kwa bahati mbaya, kwa sababu ya huduma kuzorota, miezi miwili baada ya mimi kukaa ofisini, mwezi wa 8, tuli experience kipindupindu cha hali ya juu sana. Na hii ilitokana na watu kuchafua maji, watu kugombania maji, na wizi wa maji ulikuwa mkali sana. Sasa katika wizi wa maji pale ndio waterborne diseases zinatokea, kwa sababu watu wanakata mabomba afu maji machafu yanaingia.
Naam. Yanaingia.
Kwa hiyo yale ambayo umesafisha mtamboni yakimix na haya machafu, hali inakuwa sio hali. Kwa hiyo kwa kweli nilipromise vitu vingi. Moja promise ni kwamba tutawafikia wote. Kwa kweli tumewafikia.
Mhandisi, umezungumza kipindupindu. Wakati huo ulizungumza ile dhana, nakumbuka wakati na kuhoji, wakati huo ilitokea hivyo, ukazungumza dhana ya kipindupindu. Si rahisi mtu kudhania kwamba kutoweka kwake ni pamoja na nyie kuhakikisha kwamba maji yanapatikana safi na salama.
Tangu mwaka 2015 mwezi kipindupindu kilikaa sana. Kilikaa Agosti mpaka Novemba kama sikosei. Na moja sababu ni upungufu wa maji safi na salama.
Sababu kwa mfano Mchikichini pale wananchi walikuwa hawana maji kabisa. Mburahati wananchi walikuwa hawana maji kabisa, na maeneo ya hapa Magomeni hapa Tandale. Sasa kwenye unajua maji hayana mbadala. Sababu hayana mbadala, wananchi wanachimba visima vifupi. Hii tulikuta pale Mchikichini, walichimba visima vifupi, na bahati mbaya Mchikichini pale ni eneo ambalo liko populated sana. Kwa hiyo wanapochimba ile water table inakuwa iko juu sana. Kwa hiyo contamination ilikuwa ni kubwa sana. Mimi nimefanya research kwenye infiltration capacity ya udongo, uwezo wa udongo kuchuja maji safi. Kwa hiyo kisima na choo kinatakiwa kuwa angalau mita 60. Sababu ya population na shida iliyokuwepo, kwa wananchi walikuwa wanachimba visima vifupi ili tu kustruggle kutafuta maji, sababu maji yana mbadala.
Naam.
Lakini baada ya maboresho tuliofanya katika kipindi hiki, maji yako sehemu nyingi.
Naam.
Mkochini maji yamefika Mchikichini, maji yamefika Mburahati, maji yamefika Tandale, maji yamefika Buguruni. Haya ni maeneo ambayo yalikuwa yanazalisha sana maji, ugonjwa.
Naam.
Maji yamefika Kiwalani na sasa tunapeleka maji Kivule na mpaka Chanika. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kipindupindu Dar es Salaam kimeondoka na hakitakaa kirudi, kwa sababu kuanzia mwaka 2015 hatujaripoti tena kipindupindu kwa sababu huduma za maji zimeongezeka.
Iko ya uhakika.
Na moja ya vitu tulivyofanya kusaidia kuimprove haraka ilikuwa ni ile dhana ya kuwaruhusu wananchi kuunga maji kwa mkopo kwa miezi 12. Kwa hiyo sasa tukaruhusu watu wengi sasa kupata huduma, na wengi walijitokeza wakapata huduma, ni kama vile wanapata bure, kwa sababu unaunga kwa miezi 12, kwa hiyo ni kama almost tunakuachia bure.
Naam.
Kwa ile ilivuta wengi sana kwenye mfumo na tukaunga wananchi wengi. Kwa hiyo katika hii miaka ambayo nimekaa pale ofisini tulitoka wateja 123,000 mpaka sasa tumepata wateja 450,000. Kwa hiyo nyumba nyingi zimepata maji. Kwa hiyo nadhani nimepiga hatua. Nadhani nimepiga hatua.
Kabla sijaenda mbali sana, kidogo tu tugusie kwenye swala ambalo ulizungumza. Upotevu wa maji ulikuwa ulitaja takwimu wakati ule ninavyotaja mahojiano, kwa kiasi kikubwa miundombinu ilikuwa changamoto, maji mengi yalikuwa yanapotea. Tueleze kwa namna gani mmedhibiti hilo kabla hatujaingia kwenye mengine.
Nimeingia ofisini wakati ule DAWASCO ilikuwa inapoteza maji 57%.
57%.
Yaani unazalisha maji lita 100, lita 57 unazimwaga, lita 43 ndio unazipeleka kwa wananchi. Na wakati ule naingia ofisini mahitaji yalikuwa lita milioni 450,000, wakati uzalishaji lita milioni 300. Sasa deficit kwanza ni 150, alafu bado unapoteza 57%. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tatizo lilikuwa ni kubwa sana.
Naam.
Sasa hivi tumeimprove. Tunazalisha maji lita milioni 520 wakati mahitaji ni lita milioni 545 sababu mji umekua, lakini upotevu umeshuka mpaka mwezi wa pili tunapoteza maji 37%.
Naam. 37.
Kwa majiji makubwa nilikuwa juzi na wenzangu wa Nairobi pale, wao kwa 48%.
Naam.
Kwa hiyo sisi tumekwenda mbali sana.
Kwa hiyo mmepiga hatua.
Kwa majiji makubwa kama Dar es Salaam, Nairobi, Kampala, Kigali, wenzetu Johannesburg, kwa sababu ya diversity ya network, mara nyingi wengi wanaishia 28, 30. Sisi tuko 37, lakini tunazidi kuongeza nguvu. Kwa hiyo naamini ndani ya muda mfupi ujao tutakuwa na sio chini ya tutasogea 30. Kwa so far 37 mpaka sasa hivi.
Naam. Naam, ninachokoza ili watu waone kwa nini waziri wa maji jana alikutaja ili waone kwenye takwimu. Kabla hatujaenda mbali, pia ni maeneo gani ambayo hayana maji kabisa Dar es Salaam na mkakati wa kuyafikia? Kwa sababu ili anatufuatilia aelewe, asije akaona takwimu akasema mbona hawa sisi hatujapata maji, hawa wanazungumza mafanikio tu. Tugusie hapo ili twende naye pamoja, tutakapoyazungumza aweze kufuatana na sisi.
Kwa kweli ni labda tu niseme DAWASA inahudumia halmashauri 12. Tunahudumia wilaya 10. Kwa maana ya Morogoro vijijini, Eneo la Ngerengere tunahudumia pia mkoa wa Pwani tunahudumia wilaya 4, Bagamoyo tunahudumia Kibaha yenyewe tunahudumia Mkuranga pamoja na Kisarawe. Katika wilaya ya Bagamoyo tumejitahidi sana. Jana tumezindua mradi wa Chalinze Mboga ambao ni mradi mkubwa sababu unakuja kuungana na mradi wa zamani wa Wami, kwa hiyo production ni kubwa. Pale tatizo hilo limekwisha. Eneo ambalo tabaki ambalo tatudai ni eneo la vijijini sana ambalo tunafanya kazi na wenzetu wa RUWASA, tunaongeza nguvu pamoja. Kwa upande wa Bagamoyo tumemaliza, sababu Bagamoyo sasa kuna mradi kutoka Bagamoyo mjini Mapinga mpaka Tanganyikeni. Kazi ile imeanza, imekamilika. Kwa hiyo kilichobakia ni kufanya household connection ambayo sasa inaendelea kwa spidi kubwa. Kwa Mkuranga tuna mradi Mkuranga mjini Vikindu mpaka Kongowe. Sasa kwa Mkuranga kuna maeneo yako RUWASA ambayo of course ni vijijini zaidi remote, wenzetu wanafanya watu wa RUWASA, lakini eneo ambayo halina maji kabisa ni Vikindu, mji mdogo wa Vikindu. Na ule mji wa Vikindu tunaanza mradi mwezi wa 7. Tutajenga tanki pale Mwanambaya ita milioni 6 kama ile la Kisarawe, alafu itashusha Vikindu mpaka Kongowe. Kwa upande wa Kisarawe nimepata barua sasa hivi.
Naam.
Mheshimiwa Katibu Mkuu Injinia Sanga ameniandikia barua sasa hivi kwamba tusogee eneo la Kibuta, kijiji cha Kikwete.
Naam.
Kikwete ni kijiji.
Naam.
Siongee rais mstaafu, ni kijiji cha Kikwete.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tutasogea huduma. Nimepata barua jioni hii, kwa hiyo tutaifanyia kazi haraka. Kwa haya maeneo ndio ambayo yana changamoto. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna wilaya zote 5. Tunaanza wilaya Kinondoni. Kinondoni kwa Dar es Salaam kuna halmashauri 5 tu, kwa hamna halmashauri mbili mbili. Kwa maana ya Kinondoni, jimbo la Kinondoni linapata maji 100%. Kwa hiyo changamoto hamna. Jimbo la Kawe kuna changamoto eneo la Madale, Mivumoni, Mabwepande, Bunju, Mbweni wanapata maji kwa mgao mkali kidogo. Sasa haya maeneo kuna mradi unaendelea ambao uko almost zaidi ya 70% 75% na umepata ufadhili wa Benki ya Dunia. Kwa hiyo kuna bilioni 65 pale ambayo of course inatakiwa kazi kamilike mwezi wa 6. Kwa na hao watapata maji. Na of course malalamiko mengi naopata ofisini sasa hivi ni maeneo haya.
Naam.
Kwa hiyo nadhani wananchi wavumilie swala la muda. Kwa wilaya ya Ubungo changamoto inabaki moja tu, eneo la Mshikamano ambao ni Mshikamano, Mbezi, Madale, wavumilie, kazi zimekwisha kuanza na pesa yake iko tayari, ni pesa ya Uviko. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo hayana maji kabisa, lakini kila kazi inaendelea. Kwa wilaya ya Ilala kuna majimbo matatu. Jimbo la Ilala linapata maji 100%. Kwa hiyo kule changamoto ni maji taka. Segerea wanapata maji kwa 90%. Wao wanaumizwa na Kinyerezi sababu Kinyerezi iko juu sana. Kwa hiyo Kinyerezi pia tumechukua maji ya Kisarawe. Kwa hiyo kazi iliyobakia Kinyerezi pale ni kufanya extension ambayo kazi inaendelea sasa.
Naam.
Jimbo ambalo linapata shida kwa Dar es Salaam sasa ni jimbo la Ukonga la Mheshimiwa Jerry Silaa. Na mara nyingi
Afadhali umetaja hivyo kwa sababu jana tulikuwa wakati tunatazama yanayoendelea, walikuwa wenzetu wanatokea Ukonga wawili hivi, nitawataja majina tu, Anna Mwasioke na James Range. Wakasema sisi hatujawahi kupata maji. Kwa hiyo moja ya maswali ambayo nilitegemea niaulize kwa niaba wao wananchi wa kule, tunashukuru umelianzia hapo. Hali ikoje?
jimbo la Ukonga, na mimi nakaa jimbo la Ukonga.
Kwa hiyo unakivaa kiatu unakipata maumivu yake.
Kwa naishi Kitunda, hatuna maji Kitunda.
Naam.
Of course hatuna maji kwa sababu jimbo la Ukonga liko mbali sana na mtandao. Kwa hiyo kule tumeshafanya kazi kubwa na inaendelea. Tumechukua maji Kisarawe kuja Pugu, Gongo la Mboto, Ukonga, tumepeleka Kinyerezi, wanaendelea. Lakini pia pale Kampala University tunaunganisha na Chanika, Chamazi, Mvuti. Kwa hiyo hapa kuna kazi inaendelea. Lakini kwa hawa wananchi walioko Banana, Kitunda, Wanagati, tumepata pesa na changamoto sasa ni manunuzi, lakini tumeshapata mhandisi mshauri na yuko site tayari.
Naam.
Na pesa imeshatengwa kutoka na bilioni kama 38 ambayo itafanya haya maeneo yote ya Managati, Kitunda. Tunaamini ikifika mwezi Juni mkandarasi atakuwa site.
Naam.
Lakini kwa wananchi wa Chanika, Chamazi, kazi imekwisha kuanza mpaka Mvuti, na nitakiwa kamilike mwezi wa 12, na juzi tulimpeleka mheshimiwa mbunge aweze kupata feeling, na kesho nitakuwa na kamati ya bunge ya uwekezaji mitaji ya serikali inakwenda kukagua hiyo miradi.
Naam.
Kwa hiyo kule kunaendelea vizuri. Kwa upande wa Kigamboni hali sio mbaya, tumekwisha kupata pesa bilioni 25 mama amezitoa kutokana na tozo, hela iko tayari, kwa ni kazi tu. Na pale kuna mradi unaendelea huko zaidi ya asilimia, nadhani asilimia 90. Tanki linakamilika sasa, bomba zimeanza kulazwa za kutoka maji visimani mpaka kwenye tanki, kwenye tanki mpaka kwa wananchi, tumeshaanza kazi. Na target yetu tusizidi mwezi Juni, na tunaamini tutaweza.
Naam.
Kama ikitokea bahati mbaya tumezidisha, lakini haitazidi sana mwezi wa 8.
Naam.
Lakini so far tumekwisha kuanza, pampu zimeshawasili. Tuna pampu 5 mpaka saa hizi, pampu 3 za surface na pampu 2 za submersible ambazo zinachukua maji visimani na zinaleta juu.
Naam.
Kwa Kigamboni kutakuwa na ahueni kubwa sana, kwa sababu tunachukua maji ya underground chini ya ardhi, na capacity ya vile visima ni virefu sana, vinatoa maji lita milioni 57.5 kwa siku, wakati mahitaji ya Kigamboni ni lita milioni 25, mara mbili.
Naam. Kwa ni kama mara mbili.
Kwa hiyo Kigamboni wao watatumia ile 25 yao, lakini iliyobakia tutaipeleka Kongowe ili irudi Vikindu. Kwa hiyo hii stretch ya Kongowe, Vikindu, Mkuranga itakuwa zinagongana pale. Kwa hiyo wananchi wote watakuwa changamoto imekwisha. Alafu baada ya Kongowe tunairudisha Mbagala, sababu katika wilaya ya Temeke wanaoathirika sasa hivi ni Mbagala.
Naam.
Kwa hiyo utaiona tunavyoipeleka.
Naam.
Kwa upande wa Bagamoyo, pwani niliruka Kibaha yenyewe. Kibaha mjini hali ni mzuri sana, bado tu kata moja, kata ya Pangani, na kazi pale tumesha budget bilioni kama 5.3 na inaanza mwezi Julai. Kwa upande wa Kibaha vijijini, changamoto imebaki tu pale Mlandizi. Sasa kwa nini Mlandizi? Mlandizi ndio mtambo wa maji wa Ruvu Juu upo. Sasa wakati wanafanya design miaka ile ilikuwa ni kijiji kidogo sana. Sasa baada ya maeneo kukua, watu kuhamia, sasa hivi Mlandizi ni mji mdogo, halmashauri ya mji mdogo.
Naam.
Kwa hiyo pale tunafanya design upya ili kuikupu ile population. Na tunamshukuru mkurugenzi wa halmashauri ametupatia eneo bure. Kwa pale tutajenga tanki kubwa lita milioni 1.5, sababu lazima nipande juu kwa sababu mtambo uko pale pale. Kwa hiyo 1.5 alafu na distribution yake. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hakuna kipande cha Dar es Salaam na Pwani ambacho DAWASA wanakihudumia hakina kazi. Changamoto ni spidi ya utekelezaji wa miradi, na changamoto mpya ambayo sasa imejitokeza ni kwamba material, mabomba hayapatikani kirahisi sana kwa sababu ya COVID-19. COVID-19 duniani kote imeathiri shipping industry.
Naam.
Kwa hiyo ile flow ya meli, flow ya material duniani kote imekuwa disturbed.
Imekuwa kidogo sana.
Kwa hiyo mabomba yanakuja kwa pole pole, lakini so far tunakwenda.
Nashukuru sana mhandisi kwa kutupa taswira hiyo, na bila shaka umepata lugha ya uhakika kwamba hakuna sehemu hata moja kati ya Dar es Salaam na Pwani ambayo DAWASA wanafanyia kazi ambayo ama mradi ukiwa unaendelea ama fedha tayari zimetengwa, mpango uko kwenye manunuzi. Taswira kubwa ni kuhakikisha kuwa tayari mambo yako sawa kwenye kuyapata maji. Mhandisi, tujikite kwenye jambo ambalo halijazungumzwa sana, maji taka iko kwenye usafi wa mazingira na ninyi mkiwa na dhamana. Na ukisema maji taka, waliokuwa wanakumbuka wanaona taswira ya watu tu walioko wanaojiratibu wenyewe, wanaopanga fedha wenyewe, wenye utaratibu wenyewe, na hata uratibu wa maji taka imekuwa changamoto.
Hebu tuambie hali ikoje na mikakati yenu ikoje kuhakikisha kuwa maji taka yanaratibiwa, lakini pia kunakuwa na mkakati ulio rasmi tofauti tu na inategemea tu wewe una lugha gani na yule unaopata huduma ndio unaipata huduma.
Labda niseme tu kwamba kwa upande wa maji safi tumemaliza kazi.
Naam.
Na sisi lengo letu ni kwamba 2024 mwezi Julai, mwezi Juni tutangaze 100%.
Naam. Kabla wenye ilani hawajarudi kusema.
Sisi tunataka tu overtake.
Naam.
Hiyo wanapotangaza tuambie sisi tushamaliza hiyo.
Naam. Tayari.
Kwa hiyo kwa upande wa maji safi kwa kweli kila sehemu kuna kazi, kuna pesa na kazi zinaendelea. Kwa hiyo wananchi tushirikiane zaidi kutupa taarifa maeneo ambayo ina shida sana.
Naam.
Katika maji taka sasa tunasema maji ni uhai, tunasema usafi wa mazingira ni utu, na tunasema utunzaji wa vyanzo vya maji ni uungwana.
Naam. Naam.
Ukimsikia mtu anavuruga chanzo cha maji, huyo sio muungwana, huyo sio mstaarabu.
Naam.
Sasa ajenda ya pili ya DAWASA sasa ni usafi wa mazingira, na hii nitachukua muda kidogo kuielezea.
Naam. Karibu sana.
Dar es Salaam ni jiji la kibiashara na ni jiji ambalo linakuwa. Tunakadiria ifika mwaka 2030 Dar es Salaam haitaitwa capital city, itaitwa mega city. Why? Kwa sababu itakuwa na watu zaidi ya milioni 10. Sasa kwa spidi ya DAWASA tunakuja nayo, maji yanayozalishwa kwa sasa ni lita milioni 520, lakini mama akitoa kibali kuchukua maji Rufiji, kazi imekwisha kuanza.
Naam.
Tunaamini 2026 au sio 27 tutakuwa na maji zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Sasa kulingana na standard zilizopo, 80% ya maji safi ni maji taka.
Naam.
Kwa hiyo disaster mpya itakuwa kuja Dar es Salaam maji taka.
Uratibu wa maji taka.
Na kwa sababu population ni kubwa, maana yake ni kwamba ni eneo ambalo lazima tujipange haraka, vinginevyo tutacreate matatizo mengine ambayo yapo. Unajua, unapotatua tatizo moja unacreate tatizo lingine. Kwa hiyo ni tatizo jipya linalokuja.
Naam.
Tumefanya nini? Cha kwanza, uratibu wa malori yaliyokuwapo.
Naam.
Kwa mujibu wa sheria ambayo tunasimamiwa na wenzetu wa EWURA, ni jukumu la DAWASA kuregulate movement za magari ya maji taka.
Naam.
Wale jamaa si kwamba wanajiendesha tu, wanaamka tu asubuhi wanakwenda.
Naam.
Sasa kwa sababu hatukuwa na facility, then Mheshimiwa Waziri huwa anasema Mungu akikupatia ulemavu pia anakupatia na mwendo. Sasa hatukuwa na facility, hatukuwa na mwendo. Sasa hatua ambayo tulifanya ya kwanza ni DAWASA kununua malori yake. Tumenunua malori 6 mapya, lakini yalikuwa ya zamani tukayafufua. Sasa DAWASA sasa hivi tuna facility ya malori 13. Sasa yale malori 13 tumeshatangaza na wananchi sasa wanaruhusiwa kupiga simu kuomba huduma, wanapewa control number, wanalipia.
Naam.
Sasa ile imeregulate sasa. Sisi kwetu lita 1000 ni shilingi 1000. Kwa lori ambalo linachukua lita cubic mita 18,000 ambayo ni kama laki na point nane ni 1000, ni shilingi 150,000.
Naam.
Cubic mita 50 ni shilingi 50,000. Cubic mita 10,000 ni shilingi 100,000. Maana yake ni kwamba tunataka hawa wenye malori sasa wafuate bei zetu. Cha pili, tumewasajili wale mabwana.
Naam.
Tumewasajili na wanapokuja kumwaga kule wanalipia kulingana na uwezo wa malori yao. Sasa ile imeanza kushuka.
Tayari hilo limekwisha fanyika.
Imekwisha fanyika na pale Vingunguti wanaingia kwa usajili ambao tumewasajili. Kurasini pia wanaingia. Tunamalizia hapa Mikocheni ili na wao waanze kuingia. Na sisi DAWASA gharama yetu ni hiyo, cubic mita 18 ni shilingi 150,000, cubic mita 100,000 ni shilingi 100,000. Sisi hatuangalii umbali. Tunamfuata mteja huko aliko, tunamsaidia. Na hawa mabwana walikuwa wanapiga wananchi mpaka 500,000, 600,000. Alafu na jambo moja wananchi nataka waelewe, Yale malori haya private walikuwa wakija wanakuja yako nusu tayari.
Naam.
Wakija kwako wanakuambia tuna trip mbili. Kwa hiyo ni kama shilingi 400,000, maana yake wanalipa 800,000.
800,000.
Sio kweli. Walikuwa wanakuja yako nusu, maana yake ni kwamba wewe ukiweka unaweka nusu.
Nusu.
Kwa hiyo anakuwa amechoka jirani kwa Remeja na kwa kwako wanakuja na mwaga. Kwa hiyo gharama za kutoa maji taka zilikuwa ni mzigo. Kwa hiyo hiyo imesha clear na tayari sisi tumeshaingiza, na juzi kwenye financing ya World Bank tumepata pia magari mengine matatu.
Naam.
Kwa hiyo tutakuwa nayo 16. Of course jiji ni kubwa, kwa hiyo tutajitahidi.
Naam.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ambayo mama amepitisha, amesha ruhusu kwa ndani ya mwaka mmoja, ni ujenzi wa mtandao wa maji taka katika eneo la Mikocheni, Kilongawima, Tangibovu na Mbweni ya Mwanzo.
Naam. Naam.
Tunajenga kilomita 97. Siwezi kusema ni shilingi ngapi sababu ile tenda tumeshaitangaza na sasa hivi ipo kwenye evaluation stage.
Naam.
Kwa hiyo nikitoboa siri
Tayari kuna wengine watasikitika, wengine watashangilia huko.
nitakuwa nimekiuka taratibu za manunuzi, lakini ile kazi ina involve ujenzi wa pumping station 2 na kilomita 97 kulingana na mkataba.
Naam.
Hao wakishamaliza sisi tena tutaendelea. Kwa wananchi wote Kilongawima, Tangibovu, Mikocheni B. Hii Mikocheni B yote Kilongawima mpaka Kunduchi watakuwa looped ndani. Alafu ya pili tunajenga mtambo wa kisasa mkubwa ambao kwa siku utachakata maji lita milioni 25 kwa siku, milioni 25 kwa siku. Sasa ule mtambo ni wa kisasa na tumeshatangaza tenda, tuko hatua za mwisho sana kwa awadi.
Naam.
Tunataka tu awadi mwezi huu wa 4 ili mwezi wa 6 mkandarasi awe site.
Naam.
Ule mtambo ni wa kisasa kwa sababu mbili. Moja, yale maji taka tunayasafisha.
Naam.
Tukishasafisha tunawekea dawa. Sasa tunafikiria tuingize kwenye mfumo.
Naam. Hapo najua kwa sababu ya maendeleo wengi watapata wasiwasi kidogo, lakini ukiangalia mataifa yaliyoendelea ndio tayari yako huko.
Yako mbali, wala usiende nje ya Afrika, hata Morocco tu hapo wenzetu wana recycle, wanaweka dawa na kunywa.
Naam. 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 Wanarudisha.
Lakini sasa kwa sisi hapa nimepause kidogo, tutaomba mamlaka husika zitupe kibali.
Naam.
Lakini so far yale maji tutayachakata na tutayasafisha. Kwa hiyo tunaweza tukaamua kuuza kwenye viwanda au mamlaka zikisema sawa sawa turudishe kwenye mfumo tutarudisha. Lakini sio tunaweka pause.
Naam.
Lakini cha pili tutatengeneza mbolea solid waste.
Naam.
Sasa zile solid waste kulingana na sheria za kiimani hauruhusiwi kuiuza, lakini itakuwa solid waste tunaweza kuidispose.
Naam.
Lakini cha mwisho unaweza ukateza gesi. Kwa hiyo huo mtambo ni wa kisasa sana, huko utakuwa pale Mbezi Beach. Kwa wananchi wote kuanzia Mikocheni kwenda Kilongawima, Mbezi Beach, yote ile hadi Kunduchi itakuwa imeshakuwa covered. Na hatua nyingine ambayo tunaianza, tunajenga mtandao maji taka Buguruni.
Naam.
Zamani ulikuwa maarufu kama Jangwani, lakini sasa tumegusia pale Buguruni.
Naam.
Pale lengo la mradi ni kukarabati mtandao wa maji taka katikati ya jiji, alafu ile bomba ambayo unamwaga maji baharini, haya mambo ya zamani sana, tutaachana nalo.
Naam.
Kwa maji yote tutageuza yaje pale Jangwani, alafu Magomeni yote itamwaga Jangwani, Mikocheni, Masaki hadi Estate itamwaga Jangwani. Kwa pale Jangwani tutakuwa na collection point kubwa na pumping station kubwa. Then pumping station itapush maji mpaka Buguruni. Buguruni pale kuna mabwawa ya maji taka ya kwetu, kwa hiyo tunatumia ile ardhi. Lakini pia tumeongea na wenzetu wa Jitegemee Company ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi, kwamba future plans watu waachie eneo lao, wamekubali.
Naam.
Kwa hiyo pale napo tutakuwa mtambo wa kisasa. Kwa hiyo itasevu Buguruni yote, itasevu Tabata kwa sababu ni jirani, itasevu Magomeni, itasevu Estate na Masaki na Oysterbay.
Naam.
Sasa Masaki na Oysterbay hakuna mtandao wa maji taka.
Kwa hiyo itamwaga pale bondeni. Kwa hiyo imesha kuanza na tunatarajia Juni, Julai kazi iweze kuanza. Na
Unavyozungumza hivyo nilitaka nikuulize, nikakumbuka kwenye Biblia kule kuna historia Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wao juu ya mambo yajayo. Mmoja akauliza yatatokea lini mambo hayo? Na mimi nilitaka niulize hivyo hivyo, huo mipango ni lini hayo yanataraji kufanyika?
Hii mipango naisema, hatusemi mipango ambayo inataka mchakato ya kutafuta pesa.
Naam.
Tushatoka huko. Kwa mfano hii ya Mbezi Beach tayari tumetangaza tenda ya kumpata mkandarasi na tayari amesha tenda na tunafanya kwenye valuation stage.
Naam. Naam.
Hii ya Buguruni tumeshatangaza tenda, tumeshampata mhandisi mshauri, amesha design. Tunachosubiri tu no objection, tutangaze vitabu. Na pesa iliyotengwa ni bilioni 200 kutoka benki ya Exim Korea.
Naam.
Kwa ni sio mipango ambayo inatafuta pesa.
Tayari pesa.
Yeah, kwa hayo yote yanaanza Julai. Na ni spani ya miaka 2 hiyo imekamilika.
Naam.
Kwa hiyo hii ya Mbezi Beach ni spani ya mwaka mmoja na miezi 8. Itakuwa ikamilike ifikapo 2028 mwezi Juni. Tunakabidhi kazi. Kwa hiyo imeshakamilika. Na kazi nyingine tunaoifanya, tumeconsider maeneo ambayo yako populated.
Naam.
Kwa mfano Buguruni, Mburahati, kwa Malapa, kwa Madenge kule. Tunajenga kitu kinaitwa simplified sewer. Sasa hii tunatumia pesa zetu wenyewe na kidogo tunatumia pesa kutoka World Bank.
Naam. Naam.
Tunajenga mtandao midogo midogo ndani ya population kubwa na wananchi wanaunganisha pale, na tumeshakwisha kuanza na tayari wananchi kama 5,000 wameunganishwa huduma hii. Hatua nyingine tunaifanya kwa maji taka, kuna kitu kinaitwa DWAT, Decentralized Wastewater Treatment Plant. Yaani unakuwa na mtandao mdogo, unapeleka maji kwenye chemba, una treat pale pale.
Naam.
Zinaitwa DWAT. Sasa zile tumeshazijenga, ziko maeneo kama 4 hivi.
Naam.
Lakini ya mwisho tunajenga FSTP, Fecal Sludge Treatment Plant. Hizi ziko 8 mpya na 4 ziko tayari hapa Survey, iko Kigamboni, iko Temeke Wireless.
Naam.
FSTP maana yake nini? Maana yake ni kwamba hawa wenye malori wanaruhusiwa kuchukua fiko huko waliko, wanakwenda kumwaga pale. Sasa ikishamwaga pale ina treat. Ikisha treat yale maji final product inakwenda kwenye mazingira. Kwa nini fecal sludge treatment plant?
Naam.
Tunazijenga zile kwa sababu zisaidie kutreat maji taka, lakini zipunguze gharama za wenye malori, kwa sababu kisingizio chao kilikuwa ni distance.
Naam.
Sasa sababu sasa tunazijenga nyingi. Kwa mfano pale Kisopwa Ubungo tunajenga moja, na nimshukuru sana mkurugenzi wa Ubungo Beatrice, ametusaidia eneo la bure pale.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunajenga kupitia pamoja na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Heri.
Naam.
Kwa hiyo tunajenga pale moja. Kwa hiyo kwa ujumla wake katika eneo zima la DAWASA ziko 8, bila kusahau Kibaha na Bagamoyo. Sasa hizi FSTP zitakuwa zinapokea maji taka kwa mtindo wa malori kwa maeneo karibu na mazingira, lakini pia wananchi wa maeneo jirani wataunganishwa kwenye zile treatment plant.
Naam.
Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta tume expand services. Cha mwisho ambacho wananchi wengi hawajui, hata wewe pia hujui,
Naam. Naam.
maunganisho ya huduma ya maji taka wananchi wengi wamekuwa wakifikiri ni gharama kubwa sana.
Naam.
Kwa hiyo sababu wanafikiri gharama kubwa sana, wamekuwa hawajaribu, watu wanaogopa, lakini pia wameishia kuingia gharama kubwa sana ya kuisha malori.
Naam.
Kwa mfano, tuna mtandao maji taka Sinza yote, Mikocheni A yote, Ada Estate yote, katikati ya jiji maana City Center yote, alafu Temeke pale uwanja wa Mkapa kuna line tumeweka kule Banana.
Naam.
Sasa Banana kule kuna story, maji safi walikuwa hawana, lakini mtandao tumewekea. Sasa kidogo ni changamoto, lakini sasa maji yameshaingia.
Naam.
Sasa hili huwa hatujawahi kulisema kwa sababu ilikuwa sio muda wake.
Naam.
Sasa nalisema, tunaruhusu wananchi kuunganishwa kwa mkopo, kwamba wajitokeze kote ambako line imepita, wajitokeze waje kwetu, wanapigiwa hesabu, na wakishapigiwa hesabu Watakubaliana na sisi mkataba, then tutaunganishia katika spini ya miezi 12.
Naam. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu tumekuja kuona kwamba pia wananchi wengi wamekuwa wakilihofia, na of course gharama yake kidogo ni kubwa kwa sababu bomba zake huwa ni kubwa, lakini ni 350,000 mpaka 500,000.
Naam.
Maana yake ni kwamba katika span ya miezi 12 utakuwa umemaliza tu kulipa. Kwa hiyo maeneo haya yote ambayo bomba zinapita pia ni eneo ambayo tunakwenda kufanya hiyo huduma. Kwa hiyo utaona sasa tunavyozidi kujipanga. Maeneo ya pembezoni, kwa mfano Mabwepande tunajenga FCP.
Naam.
Maeneo ya pembezoni kama kule Zingiziwa tunajenga FCP. Maeneo kama Mkuranga tunajenga FCP. Kigamboni pia tunajenga FCP, kwamba watu wamwage lakini wajirani pia waweze kuunganisha. Kwa hiyo tumejipanga. Na cha mwisho ni mabwawa tuliokuwa nayo. Zamani tulikuwa na mabwawa kama yako point kama 7 hivi.
Naam.
Ukipita kwenye ndege juu utayaona.
Naona.
Sasa yale mabwawa yalikuwa yamesahaulika sana, na kwa sababu tulikuwa tunawaza sana maji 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 maji. Sasa hivi tumerudi maji taka maji taka maji taka.
Naam.
Tumekarabati yote. Tumekarabati Kurasini, tumekarabati Mikocheni, tumekarabati Mabibo, tumekarabati Airwing, na tunaendelea na kukarabati pia. Kwa hiyo pia nao tume improve ili sasa yaongeze treatment plant, treatment ya wastewater, na mwisho wa siku yaingie kwenye mazingira.
Naam.
Kwa hiyo sasa thinking ya DAWASA sasa sio maji tena, tunahamia kwenye maji taka ili kwamba sasa tu balance, tusiache gap, kwa maji safi yanakamilika vizuri, pia maji taka pia tunakwenda vizuri, ili mwisho wa siku tusicreate havoc.
Naam. Maji taka.
Tuna maji mengi mjini lakini hatuna pa kuyapeleka.
Naam.
Sasa sio kitu kizuri.
Naam, umeeleza vizuri hapo. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi ni Mizani, na hii leo tuko na DAWASA na tuko na afisa mtendaji mkuu Mhandisi Cyprian Luhemeja tukizungumza masuala kadha ambayo DAWASA wana dhamana nayo. Na siku mbili tatu hivi walikuwa na dhamana katika vyombo vya habari kuweza kuzungumza yale yaliyofanyika na utekelezaji wa miradi mikubwa ya maji safi. Pamoja na kwamba tumeizungumza hapa, lakini tumejikita kujaribu kuangalia maji taka na yenyewe mkakati ukoje. Mhandisi Luhemeja, endapo haya yatatimia na yatakamilika, wasiwasi haupo kwa sababu tayari mingi, tayari fedha zipo na tayari inaendelea. Yataiweka wapi taswira ya DAWASA hasa katika udhibiti wa maji taka?
Taswira itakuwa kubwa sana kwa sababu sisi DAWASA tunasema we are building the future of DAWASA today.
Naam.
Yaani tunajenga sasa sio tunasema kwa Kiswahili.
Mustakabali wa DAWASA wa kesho unajengwa leo.
Ya Kiswahili kigumu jamani. So kwa sababu we are building a future of DAWASA today, tunajitahidi kubalance kila kona. Kwa hiyo hii ikamilika ni kwamba tuna improve access ya sanitation.
Naam.
Sasa hivi tuko kwenye 65 60. Ukitumia hii conventional system hii ya bomba ya maji taka zamani, tuko asilimia chini ya 10.
Naam.
Lakini ukitumia hizi effort tulizoziweka ndo zinatupeleka kwenye asilimia 62, 63. Kwa haya kamilika, maana yake tutakuwa tuko mbali sana na upatikanaji wa maji safi na salama. Kwa hiyo kwenye almost 80 to 60%, 80 to 90%. Kwa sababu Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Kwa hiyo huwezi kuongea biashara kama mazingira sio rafiki. Na pia tumekuja na ubunifu pia. Ukifanya study masokoni kwa mfano Tandale, hapa Tandika na Kariakoo, kuna vijana wengi wanatoka mikoani wanaleta vitu hapa mjini.
Naam.
Wakifika wanakuwa wamechoka sana, wanashusha mizigo, lakini maeneo ya kupata huduma kama ya kuoga, huduma za kimwili inakuwa tabu.
Naam.
Sasa pia tumekuja na ubunifu, tunajenga pointi za kutoa huduma 30 na zitajengwa kwenye maeneo ambayo kuna mkusanyiko wa watu.
Naam.
Kwa mfano pale Mwananyamala hospitali tumepata eneo, kwenye maeneo ya stendi tumepata eneo, maeneo ya shule ambapo kuna mkusanyiko tumepata maeneo kama pilot study.
Naam. Naam.
Pale tunajenga toilets za kisasa na mabafu ya kisasa ambayo gharama yake sio kubwa, ili kuwafanya watu sasa wakija mjini wanaopata access hii ya sisi tunaopata ni wachache, wengi wanahangaika.
Naam.
Kwa Wakifika mjini wanaoga, akishamaliza kazi yake anaoga, anaingia, anakunywa chai anakoweza, anapumzika. Ili kesho yake wale wa mikoani wanaanza safari. Kwa pia ni maeneo ambayo tumeyaconsider. Sababu Dar es Salaam ni jiji ambalo sasa linabadilika, linapambana sasa majiji makubwa. Sababu kwa ripoti ya juzi kwamba katika majiji 10 safi, Dar es Salaam ni ya 6.
Naam. Dar es Salaam imo.
Kwa sasa kwa nini sio wa kwanza?
Kwa mmeamua kwenda na mwendo ule ule.
Kwa sisi tumekosa nini?
Mhandisi Luhemeja, umezungumza hayo makubwa, na kiturudi kwa DAWASA yenyewe.
Ndio.
Haya yote yanahitaji watu wenye morali na rasilimali watu waliojengwa. DAWASA yenyewe kwa namna gani umeisimamia kuiandaa kuyafanya haya yanayozungumzwa?
Tuko mbali sana. Nashukuru katika interview ya kwanza ulinihoji.
Naam.
Mwaka 2015 moja ya changamoto kubwa nikiri hadharani kwamba nidhamu ndani ilikuwa kweli tabu. Pia kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo ndani, hata wao wenyewe walikuwa hawapendani. Kwa kazi kubwa tunayoifanya ilikuwa ni ku create discipline ndani. Of course tumepambana, kuna ambao ilibidi tuondoe tu maana walikuwa wabishi, kuna ambao tumebadilisha, lakini pia tumeingiza vijana wengi sana kutoka chuo cha maji, kutoka VETA na baadhi kutoka vyuo vikuu au maengineer.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo branding ni kubwa, lakini pia tumeimprove sana welfare. Nadhani katika taasisi ambazo zinalipa vizuri nadhani hatukosi namba 2, sijui sana namba 1, lakini namba 2 au namba 3 tuko pale.
Naam. Naam. Mnaweza mkawa hapo. Naam.
Tunalipa vizuri, lakini pia tumekuja na ubunifu mwingine.
Naam.
Unajua kwa Dar es Salaam ilivyo, mimi nakaa Kitunda, nafanya kazi Mwananyamala.
Naam.
Kwa asubuhi natoka Kitunda ambayo ni Ilala, napita Tandika ni Temeke, nakuja Ilala tena City Center, naingia Kinondoni.
Naam. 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 Kinondoni.
Kwa hiyo vile of course natumia gari ya serikali, lakini kwa wafanyakazi wengi ndio maisha yao.
Naam.
Kwa hiyo unakuta mtu anasafiri asubuhi saa 11 ili awe kazini saa 2. Kwa hiyo kumwambia anywe chai nyumbani hawezi.
Naam.
Akifika ofisini pale, tunajua sio Waswahili, familia zetu kubwa.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo tumegundua kwamba hapana, ili tuwapa morali tume create breakfast kwa wafanyakazi wote wanapata breakfast. Kwa karibu. Sasa ile imewafanya kuipenda taasisi yao, lakini pia tumeondoa matabaka.
Naam.
Hii familia zetu ziko tofauti. Kuna ambao wana uwezo mkubwa, kuna uwezo wa kati, uwezo wa chini.
Naam.
Sasa sisi pale tumesema hapana, wafanyakazi wote wavae uniform. Hizo uniform ni kama identity, Monday to Saturday, ili iwafanye wajisikie level moja na waweze kuelewana.
Naam.
Kwa hiyo tunavaa uniform, mashati, tunavaa t-shirt ili kuwafanya wawe na morali. Lakini pia tumetengeneza mikoa ya kihuduma, tuna mikoa 23 na ile mikoa iko decentralized kwa asilimia zaidi ya 80. Kwa kila manager na timu yake pale wanakuwa na ubunifu wa mambo yao, incentive schemes, wanapambana kwenye kazi na baadaye watu tunaunganisha kwenye michezo. Kwa hiyo kwa kweli morali ya DAWASA iko juu sana. Hata jana nadhani pale Mlimani City uliona, lakini pia kule nani kule uliona kule Chalinze.
Naam.
Kwa hiyo nadhani wananchi wanaweza kuwa witness, sababu najua huduma customer service, jaji mzuri ni mtu unayemhudumia, na kwa sababu wamebadilika sana na morali iko juu sana, unaiona upande wa pili.
Chalinze, naam. Anapata huduma. Naam. Naam.
Mwaka 2015 walikuwa wanakusanya bilioni 2 na milioni 900. Mitambo ni ile ile na maji ni yale yale.
Naam.
Leo wanakusanya bilioni 13 milioni 500.
Kutoka 2 mpaka 13.
Sasa imeongezeka sio mara mia ngapi hapo?
Kweli una sababu ya kuwapa chai mambo yako sawa. Wakati kabla sijaingia hapa, ili ni lazimu kupitia pitia kidogo kujaribu kuangalia Mhandisi Luhemeja taaluma yake amepita. Nikakutana na tasnifu yako ya 2010. Ulisoma utawala wa biashara na tasnifu yako ilikuwa najaribu kuangalia, ulikuwa unaangalia kwa namna gani Makampuni mawili, DAWASCO yenyewe na TANESCO, inaweza kukidhi matakwa ya wanaopewa huduma.
Na TANESCO.
Hebu tueleze kutokea pale na haya unayoyafanya DAWASA. Nimeuliza hivyo kwa sababu Chalinze kule tumeona ukisimama hivi wafanyakazi vijana wenye nguvu, wenye ari wanashangilia, ili wengine wajifunze, kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo katika mapambano na mchuano wa kiuchumi kati ya taasisi za serikali na sekta binafsi, haya yanafanya mambo yaende kwa wepesi zaidi. Karibu sana.
Sikutegemea swali hilo.
Naam.
Nilijiunga na sekta ya maji mwaka 2003 nilitokea chuo kikuu, nikaingia City Water.
Naam. Naam.
Bahati nzuri nilifanikiwa kupenyeza mpaka juu, kwa hiyo nikawa sehemu ya management ya City Water.
Aha.
Of course sasa City Water ilikuwa ni kampuni za kigeni.
Kampuni.
Sasa ndani ya City Water nilijifunza mambo mengi, na moja ya mambo nilijifunza ni kwamba City Water ilishindwa kumbadilisha mfanyakazi aendane na spidi ya kazi, na kwa maana hiyo kwamba City Water ilishindwa kumfanya mfanyakazi ajue mwajiri anataka nini, lakini walishindwa wao kujua mwajiriwa anataka nini. Kwa hiyo kuna gepo. Kwa hiyo wao wakaamini kwamba kufukuza na kufukuzana ndio suluhu.
Ni suluhu.
Sasa ile ilinipa shida sana. Baada ya miaka miwili alishindwa kwa kweli. Kwa kweli City Water alishindwa, na maji mengi yalikuwa yanapotea mjini na huduma ilikuwa mbaya sana.
Naam. Naam.
Na wakati huo nakumbuka waziri wa maji alikuwa Mzee Lowassa, aliamua kuwaondoa.
Kuondoa kabisa.
Sasa alivyoondoa Mzee Lowassa ikaingia DAWASCO, na wakati huo DAWASCO ya Mzee Kaya, na nikaanza sasa baadaye nikawa manager wa Kinondoni pale.
Naam. Naam.
Sasa niliona tofauti pia kwamba changamoto pale ilikuwepo kwamba kuna gap kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa mwajiri alishindwa kujua mwajiriwa anataka nini. Ikaja ile ya kufukuzana. Nakumbuka 2016 Disemba, wenzetu wakubwa wale wakafikiri kwamba kuna watu wengi hawajasoma.
Naam.
Na nakumbuka ikapitishwa redundancy.
Naam.
Wafanyakazi kama 400 waliondolewa kazini, walikuwa na level za chini za elimu. Wale wazee, of course wazee walikuwa wazuri sana, walikuwa mafundi wazuri, wana uzoefu mzuri na wanajua taasisi, lakini sababu walikuwa wana vyeti wakaondolewa.
Na uzoefu wao pia. Naam.
Baadaye ikaingia vijana na mfukuto wa vijana, lakini hatukwenda kwa spidi ambayo ilikuwa inatakiwa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nikaona kuna changamoto hapa. Ndo nikaingia upande wa pili wa wenzetu wa TANESCO, na walikuwa na ile makampuni ya kizungu kama nakumbuka si nini yale. Kwa na makampuni yaliingia pale. Kwa hiyo nikagundua hapa kuna changamoto, hebu ngoja nikajifunze. Ndio nikaamua kwenda kusoma shahada ya pili ya biashara na fedha, na nikafanya study kuhusu customer service na namna ya kumhandle mteja na kumhandle mfanyakazi, na hiyo ndio unaosema wewe.
Naam. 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 Mteja. Naam.
Kwa hiyo nikajifunza mahali, nikagundua ole, okay, hapa kwa hiyo lazima mwajiri ukae katikati, ujue huyu anataka nini, sababu kama hujajua anataka nini huwezi kumuongoza.
Naam.
Na mwajiri wewe useme unataka nini ili huyu ajue unataka nini. Sasa nikajifunza 2010 nikatoka. 13 nikaenda Moshi pale. Moshi ndio nilienda kama training practice hii study.
Kile ulichokivumbua kwenye utafiti ule.
Yeah, of course mambo yalienda vizuri sana na mpaka leo Moshi mambo ni mazuri sana.
Naam.
Sasa baadaye wazee wakasema hapana, hebu rudi kidogo.
Rudi mjini.
Rudi mjini. Sasa nilirudi mjini, wazee walivyorudisha mjini, nawashukuru kwa sababu kwanza walinitisha, kwa sababu wakati wananiambia, nakumbuka katibu mkuu Mzee Futakamba aliniita Dodoma, akaniambia tumeamua tunakupeleka DAWASCO.
Naam. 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 Naam.
Nikamwambia mzee, sikumbuki kama uliwahi kunitania. Na wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 34.
Naam.
Sasa nikaogopa, sasa inawezekanaje with 34 age nikawa CEO wa DAWASCO na ugumu ule?
Naam.
Akaniambia ndo maamuzi ya serikali, nenda Moshi ukapaki na barua inakuja. Of course niliporudi Moshi sikuamini, nikajua baba mzee alikuwa ananitania.
Naam.
Baada ya siku mbili barua kweli ikaja na nikapewa masaa, ndio nimesha ripoti.
Nikaripoti. Kwa hiyo sikupanic sana sababu nilishafanya study na taasisi naijua, ndio ile ukanihoji wewe sasa.
Naam.
Kwa hiyo kikubwa sasa pale katika ile study ni study nzuri sana, kama vijana wanataka kusoma watafute kwenye mtandao.
Naam.
Inaonyesha kwamba hauwezi ukaendesha taasisi bila kumjua huyu anataka nini. Na taasisi ya serikali tuondokane na mawazo ya kiserikali sana. Tuende kwenye private thinking.
Naam.
Sababu private thinking wanafikiria retention. How to retain a customer staff, lakini how to retain a customer. Kwenye private sector huku kwa mfano hawa TBL hawa wenzetu wa Coca-Cola siku zote wanapambana kumretain mteja. Sisi kwenye public service issue ya mteja huwa sio sana.
Aje asije, shauri yake, kwa sababu mwisho wa mwezi kinaingia basi.
Yeah. Sasa hiyo thinking tujaribu kuiondoa. Tangu nilivyoingia hapa tumeiondoa sana na tunajaribu kuiondoa kwamba hapana, hauwezi ukasema wewe upo kazini kama una wateja.
Naam.
Juzi maji yalipotea mwezi wa 11 kiangazi. Nikaambia wafanyakazi, mnaona iko siku wateja hawa wanaweza kaamua kutafuta maji yao na wasiwalipe, mtafuta wapi mshahara?
Naam.
Kwa ile juzi ile kwa lesson, wake up call kwamba iko siku hawa wananchi tunaowasumbua wataamua kutukimbia.
Naam.
Kwa hiyo wake up call. Sasa sisi kwetu tumejaribu kuihubiri kuanzia juu mpaka chini na nashukuru wanaelewa. Wapo wale wachache ambao of course kulingana na malezi na makuzi na changamoto zao, lakini kimsingi tunaanza kuenda.
Lazima. Nimekuuliza swali hilo kwa sababu nilipitia ile tasnifu nikatazama na nikaona changamoto nyingi kama ulivyosema, mashirika ya serikali ambayo wakati fulani hatuwezi kusema yanajiendesha kibiashara, lakini lazima yaingize kitu na uwekezaji ufanyike ili kuweza kutoa huduma zaidi. Mwisho kabisa, wakati ni ukuta. Nini taswira yako ya DAWASA miaka 5, 10 ijayo unayoifikiria katika utoaji wa huduma? Nakumbuka ulivyosema wakati ule, safari yako mpaka sasa naweza kuiona, lakini pia nini matarajio yako baada ya hapa tulipo?
Moja ni kwamba DAWASA ifike mahali itoe maji moja kwa moja kwenye bomba. Hii habari ya kupeka maji kwenye bomba alafu mtu anachemsha na anakunywa, ile sio sawa.
Naam.
Kwa hiyo moja matarajio ya DAWASA ni hilo.
Naam.
Cha pili, tunataka huduma ya maji ipatikane kwa masaa 24 siku 7 za wiki. Isitokee mwananchi akasense hakuna maji. Tunafanya nini? Tunakwenda kujenga matanki mengi pointi mbalimbali hapa mjini ambao itakuwa ina store maji. Kwa hiyo ile feeling kwamba maji yamekatika haitakuwa hapo. Kwa mfano sasa hivi tuna matanki zaidi ya 12, na juzi wakati wa kiangazi mwezi wa 11 wananchi wa Changanyikeni, Salasala na Bunju walikuwa wananipigia simu wanasema, mbona sisi hatukatikiwi maji?
Naam.
Yaani unajua kuna watu wana masiara wanakuambia hivi, sio unaposema kuna mgao, mbona sisi hatuoni?
Tunasikia mgao lakini
Na sisi basi mtuletee huo mgao.
Naam.
Sasa kwa sababu wao kwa mfano Salasala walikuwa wanachukua maji kwenye tanki la Salasala, kwa hiyo maji wanachukua, ikishajaa tunazima mtambo yanaingia mjini.
Naam.
Kwa hiyo ikisha tunajaza mengine. Kwa hiyo hawakusense. Wananchi wa Kisarawe hawakusense mgao sababu ya tanki la Kisarawe. Wananchi wa Pugu pale around Pugu hawakusense mgao sababu tanki la Pugu. Sasa ile inakupa picha kwamba tuna jukumu kujenga matanki mengi ili kuondokana na hii habari ya kukatika. Cha mwisho ni DAWASA ijiendeshe kibiashara. Tuachane na hii habari za yani maji ni huduma ya jamii, lakini kadri tunavyozidi kwenda tupeleke kibiashara zaidi, watu waone benefits, Watanzania wawe proud na taasisi yao, sababu ni taasisi ya serikali ambayo ni ya umma. Kwa hiyo watu wawe proud. Hii habari ya katika maji kuwapa watu headache, hapana.
Naam.
Na tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tuanze. Kwa hiyo miaka 5, 10 ijayo, nadhani ni taasisi kubwa sana.
Hiyo du unavyosema tayari umeshaweka picha.
Nikushukuru sana Mhandisi Cyprian Luhemeja.
Na
Tumekuwa hapa kwa takriban dakika 60 hivi kuyazungumza haya.
ndio.
Najua mliofanya ni mengi na maji ni muhimu.
Yeah.
Hatujazungumza ile elimu ambayo unaitoaga kwamba mtu anamwacha nyumbani hajui matumizi ya maji yakoje. Baadaye akiletewa ankara ya maji anasema mbona nimetumia sana wakati utumizi yangu ni machache, lakini hajui huku nyuma kwamba mtu anaweza akayaacha maji tu yakamwagika.
Yeah.
Tunashukuru sana na niwapongeze kwa kazi kubwa mlioifanya, lakini pia kila laheri kwa taswira kubwa ambayo unaitaraji kwa DAWASA.
Nashukuru sana na naomba niwaalike in advance nikipewa zawadi yangu ya utumishi bora.
Naam. Tunashukuru sana, tutakaribia. Asante sana.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji, wakati ni ukuta. Tumekuwa na dakika 60 katika mizani hii ya leo, na upendeleo ulikuwa sana kwa Dar es Salaam na Pwani na katika yale maeneo ambayo yanapata huduma kutoka DAWASA. Na ikumbuke kuwa DAWASA ni miongoni mwa mamlaka ndani ya Wizara ya Maji yenyewe ambazo uwezo wake umeshamiri sana na wamevuka mipaka mpaka kwenda kusimamia miradi nje ya eneo lao, na hii yote ni taswira ya kwamba imepiga hatua. Na ukipitana nao huko mitaani, vijana wamevaa nguo zao za DAWASA zile, wanajisikia, na haya yote ni matokeo ya taasisi ambayo imejipanga na kupiga hatua na kutaraji kule kunakoelekewa. Miaka 5 iliyopita si sasa, angalau sasa huduma zinakwenda. Wanazungumza katika Dar es Salaam na maeneo ambayo ya pwani ambayo DAWASA inayatazama, hakuna sehemu ambayo imebaki. Kama maji hayapatikani basi mradi unaendelea, ama mengine yako katika sehemu za manunuzi. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuungana nasi. Nashukuru timu nzima ya Mizani, na kwa niaba ya mwenye dhamana ya kipindi Daktari Ayubu Rioba Chacha, mimi naitwa Amini Anthony Mgeni. Asante kwa kuwa nasi.
Unaangalia TBC1, ukweli na uhakika.
Ulikuwa usiku mrefu uliokausha usingizi, watu wakiwa wametahayari, kwani vijiji, miji na majiji vilizizima na kupata mshtuko mkuu. Sauti yenye upole iliyojaa simanzi, sauti ya mama, ikatoa habari inayoyapa masikio wakati mgumu kusikia. Ukweli mchungu, uhalisia unaolazimishwa na akili kuwa dhahania.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kila giza nene hufichwa na pambazuko linalokwenda sambamba na mwanga adhimu wa jua na kuamsha matumaini mapya kwa Watanzania.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Sekunde ikawa dakika, ikawa saa, ikawa siku, ikawa juma, ikawa mwezi, na leo umetimia mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwana Makunduchi kutoka visiwa vya Karafuu Zanzibar, akiwa ndio kwanza amefikisha miaka 62 tangu kuzaliwa kwake na anakamilisha siku 365 za uongozi wa taifa adhimu la Tanzania, akiwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu Tanganyika huru na baadaye Tanzania. Kwa siku 365 yamefanyika mengi karibu kila sekta ambayo yamegusa maisha ya kila Mtanzania na yanaiweka nchi kimasomaso usoni mwa mataifa. Tukiwa tunaadhimisha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, tunayaangalia kwa muktasari machache kati ya mengi aliyoyafanya kwa kipindi kifupi. Tuanze na utumishi wa umma. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameamsha ari ya uchapaji kazi kwa kuboresha maisha ya watumishi wa umma. Amepunguza kodi ya mshahara wa mtumishi wa umma kwa 1%, yani kutoka 9% mpaka 8%. Watumishi wa umma 195,839 wamepandishwa madaraja kuanzia Machi 2021 hadi Februari 2022. Tangu aingie madarakani alikuta madai ya watumishi 85,012 yenye thamani ya shilingi bilioni 123 na laki 7 na elfu 75, na sasa watumishi wote wamelipwa. Kwa upande wa ajira mpya, ametoa vibali kwa watumishi wapya 11,667 ambao wameajiriwa katika kipindi cha miezi 12 ya utawala wake.
Baada ya Mheshimiwa Rais kutoa fedha hizo na kukamilisha miradi ya Mkurabita, Mkurabita wameweza kupunguza migogoro ya ardhi kwa asilimia 64 kati ya migogoro 25,409 iliyobainika wakati wa programu zao. Lakini fedha hizo ambazo zilikwenda kumaliza miradi kwenye mpango wa Mkurabita zimetengeneza ajira zisizopungua 44,387.
Sekta ya fedha. Duniani kote sekta ya fedha imepata madhara makubwa kutokana na janga la Uviko 19. Mitaji imeanguka, biashara zimeathirika, uzalishaji umeshuka, mfumuko wa bei umepanda na akiba ya fedha imepungua. Pamoja na changamoto hizo, katika kipindi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Tanzania imeandika rekodi ya mafanikio ya kuulinda na kuukuza uchumi wa nchi kutoka ukuaji wa wastani wa asilimia 4.8 hadi kufikia asilimia 4.9. Kwa mwelekeo unavyokwenda, upo uwezekano wa kufikia zaidi ya asilimia 5 mwaka huu. Mfumuko wa bei umeshuka kutoka wastani wa asilimia 4 hadi wastani wa asilimia 3.7, ambayo ni chini ya kiwango kinachokubalika cha chini ya asilimia 5. Kati ya Julai 2021 na Februari 2022, mapato ya ndani yameongezeka hadi shilingi trilioni 15.9, sawa na asilimia 93.5 ya makadirio ya kipindi hicho ya kukusanya shilingi trilioni 17. Kati ya kiasi hicho, mapato ya kikodi yalifikia shilingi trilioni 13.7 ikilinganishwa na shilingi trilioni 11.6 katika kipindi kama hicho mwaka 2020 2021, sawa na ongezeko la shilingi trilioni 2.1. Aidha, Disemba mwaka 2021, Mamlaka ya Mapato Tanzania ilikusanya jumla ya shilingi trilioni 2.5, ikiwa ni kiwango cha juu kabisa kuwahi kufikiwa tangu mamlaka ianzishwe. Kati ya Julai 2021 na Februari 2022, serikali imepokea jumla ya shilingi trilioni 3.1 kutoka kwa washirika wa maendeleo kama misaada na mikopo nafuu, sawa na ufanisi wa asilimia 119.2 ya matarajio ya kupokea shilingi trilioni 2.6 ikilinganishwa na shilingi trilioni 1.6 zilizopokelewa katika kipindi kama hicho mwaka 2020 2021. Upo msemo usemao mpango matumizi, na haya ni baadhi ya matumizi makubwa ya fedha yaliyofanywa na serikali katika mwaka mmoja. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametekeleza ahadi yake ya kuhakikisha miradi ya kimkakati inakamilika. Kwa mwaka mmoja ametoa shilingi trilioni 1.2 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR, shilingi bilioni 857 kwa ajili ya mradi wa bwawa la umeme la Julius Nyerere katika mto Rufiji utakaozalisha megawati 2115 za umeme. Shilingi bilioni 696.7 zimetolewa kwa ajili ya ruzuku kwa mamlaka za serikali za mitaa.
Shilingi bilioni 667.8 kwa ajili ya mfuko wa barabara, shilingi bilioni 289.6 kwa ajili ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Mfuko wa reli umewekewa shilingi bilioni 222. Wakala wa nishati vijijini umewekewa shilingi bilioni 214.6. Shilingi bilioni 214.2 zimetolewa kwa ajili ya wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA. Shilingi bilioni 192.4 zimetolewa kwa ajili ya elimu bila malipo. Shilingi bilioni 130.6 zimetolewa kwa ajili ya kuboresha shirika la ndege la ATCL. Shilingi bilioni 121.4 zimetolewa kwa ajili ya mfuko wa maji. Shilingi bilioni 98.4 zimetolewa kwa ajili ya malimbikizo ya mishahara ya watumishi. Malipo ya madeni ya ndani yani arrears yamelipwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 151.6. Madeni mengine yamelipwa kwa shilingi bilioni 559.03.
Lakini vile vile ametuelekeza katika bajeti hii inayokuja tutenge fedha ya kihistoria kwa ajili ya sekta ya kilimo, lengo ikiwa ni kuchochea uzalishaji. Na kilimo tumetaja kwa maana pana, maana yake kilimo chenyewe, mifugo na uvuvi. Tutenge fedha ya kutosha ili tuchochee uzalishaji. Sasa hii ina maana gani? Fedha nyingi itaelekea kwenye umwagiliaji. Hii ina maana gani? Tutaunganisha zile skimu tulizozisema kwenye magari yale ya kuchimba mabwawa, yatakuwa na skimu ndogo ndogo, kuwe na fedha ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Lakini tukitoka hapo tena tunaunganisha skimu kubwa kubwa zinatengewa fedha yake kwa ajili ya umwagiliaji. Lakini si hiyo tu.